Unaongea na electrical engineer Wanyongode, masters electrical engineer. Field tu Wanyongode napa milioni 2 nategemewa. Sasa kwa nini nsile mondre? Kana machalio na kunywa tu bia hapa hata hajielewi. Alafu ile chalio ile Wanyongode ule. Au tununulie bia nini? Zile bia pale zinakaa shilingi ngapi? Kama 300,000 hivi. Mimi nikitoa milioni tunawapa bia kama zile nyingine mara tatu. Unajua 200,000 ba mnyongode ni bia ngapi? Bia 30. Mamsi ambayo itaanza kuchuana na mimi. Na hii akili yangu na hii thinking capacity ndio na hapa wenyewe. At least uliosoma udaktari. Huyo mamsi akija hapo ataangalia hiyo pombe, atakwambia hii pombe hicho tunywe tu kidogo. Kwa sababu gani? Concentration yake hapo yenyewe imekaa rada, kunywa tu kidogo, kunywa mengi hapo utapitiliza. Anakuwa na hiyo brain capacity. Mamsi imesoma education. I'm good. Achele kukwambia kwamba hapa nyapa sasa kuna maduelue, naona kuna kamusibi. Achele kukwambia kwamba hapa naanza kuona nyota. Sasa unakunywa mondre. Nyota wapi na wapi tena kwenye mondre? Ukunywa pombe kama hizi mnyongo za bei ghali. Usiona nyota. Chalie. Ukiwa na hela. Maisha ni mururu. Sema mururu. Sunamona ule chalie kana wale mamamsi unasema wanakunywa bia. Baba yake mzazi ndio mwanzilishi wa ile bia na kile kiwanda. Kwanza umesoma shule gani? Shule ya vipaji. Shule gani? Bwiru. Bwiru. Yule chali amesoma shule ya ada milioni 35 kwa mwaka. Milioni 35 kwa mwaka alikuwa analipiwa kuanzia shule ya msingi mpaka akaenda chuo, kasoma Malaysia, kasoma kila kitu, karudi basi sasa hivi sasa anasimamia biashara ya baba yake. We primary ulipa shilingi ngapi ada? Nimesoma bure. Bure. Sekondari bure. Bure. Chuo mkopo. Ulipata mkopo. Banyongode, cycle ya yule chali. Yaani watoto wenzao wakishua, ma rich kid. Huwezi waona eti wamevaa eti vipini eti wanaenda nyeti zao zisichukuliwe. Wewe unakaa bize mamnyongode, umetoka za kusoma zako Bwiru huko wenyewe mamnyongode. Unaenda nyeti zisichukuliwe. Nyeti. Wao wanalinda brandi yao, wanalinda kampuni ya baba yake isitetereke. Huko bize bamnyongode hapo, umevaa kipini hapo mkononi, unaenda nyeti. Yaani uko bize kabisa eti nyeti za.